Hata polisi wanisaidie, hata wanisikilizi, kwanza wamelala kwenye gari. Nikarudi kule chini, tukahangaika, tukalitoa gari. Unajua kilichotokea? Siumwi, sina kidonda. Lakini ni nini? Anasema Bwana hafanyi jambo lolote bila kuwasiliana na watu wake. Alinionyesha nimeshakufa. Naongea na watu hawanisikii. Niko kwenye safari ya peke yangu. Bila kuomba, mnafikiri kingetokea nini? Leo marehemu ingekuwa ni taarifa ya msiba hapa, angesikitika mchungaji. Lakini kwa sababu niliambiwa siku moja kabla, hata nikiwa sikumbuki, ila ile kwa kukumbuka kuomba na kusema Yesu control linaloendelea, leo niko mbele yenu naongea. Tuweni serious. Hiki tunakifanya si kazi ya bure, ni kazi yenye matokeo. Ukipuza shauri yako utakuwa msukule, watakukula kama kitimoto. Lakini kama kweli unamaanisha, huna haja ya kumsumbua mchungaji. Sugua magoti yako. Huna sababu ya kuwa mtumwa wa chupa zako za chai. Funga kwa ajili ya wakati ili uokoe watoto wako, ili usaidie wadogo wako, ili ujenge taifa linaloendelea.
Yes.
Kwa sababu tunaishi lakini ni kama tusio na manufaa wala tusio na mwelekeo. Tuzitendee haki kama Biblia inavyosema, huku tukiukomboa wakati.
Katika ajali na umempa ushuhuda kinywani pake, akishuhudia nafsi za watu walio hai ili wakujue Mungu unayeokoa, Mungu unayeponya. Asante mwaminifu kwa sababu umembakisha ili aweze kushuhudia na kutangaza habari zako. Asante kwa uwepo wake mahali hapa na neno lake mahali hapa. Ninajua lina uvuvio na nguvu, litakuwa dawa katikati ya kanisa lako katika kukutegemea wewe wakati wa shida zetu. Kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya ushuhuda huu na ulinzi huu uliokamilika juu ya maisha yake. Asante mwaminifu kwa ajili ya wageni wote ambao wamefika, endelea kuwabariki mahali hapa wawapo, kawahudumie kwa neema yako na baraka zako katika jina la Yesu. Amen. Amen.